Sherehe ndiyo husalia sehemu pekee ambayo watu wote waliohudhuriwa huwa na lengo moja la kula na kunywa, wasihusishe tofauti zao za kale. Sherehe hizi kwa mara nyingi husherehekewa kwa njia tofauti sana kulingana na mtindo wa kabila, jinsi walivyokuwa wakisherehekea wazee wa zamani, wakizingatia mila na desturi zao. Humu nchini kuna sherehe moja ambayo husherehekewa kwa mtindo mmoja tu, ila mapambo yake huenda kulingana na uwezo wa wahusika wa sherehe hiyo. Sherehe ya kuzaliwa. Hii ni sherehe ambayo husherehekewa kukumbuka siku ya kuzaliwa kwa yeyote yule ambaye amefika siku ya kuongeza mwaka, akikumbuka kuwa hiyo ndiyo siku yake ya kuzaliwa. Katika kijiji cha Kisiwa, kaunti ya Bungoma, tunakutana na Mama Mercy Simiyu ambaye ameandaa sherehe ya kuzaliwa kwa wajukuu wake Lawrence Mula pamoja na Louis Akanji, watoto wa Fabian Khasiala, sherehe iliyoandaliwa kwa mtindo wa kipekee eneo hilo.
Naitwa Mercy Simiyu. Naweza elezea historia ya uzao wangu kidogo. Simiyu ni mume wangu na nimekaa na yeye kwa miaka 24. Alafu hawa ni wajukuu wangu. Hii sherehe yao ya happy birthday imekuwa ni ya Lawrence Kibe alafu na Louis.
Katika sherehe hii kuna vyakula vya kutosha. Chakula cha muhimu sana kikiwa keki ambayo imeandamana na vyakula kama kuku, ugali, soda na vyakula vingine ambavyo vimeandaliwa wakule wakishuhudia siku ya kuzaliwa ya Lawrence na Louis.
Mama, happy birthday. Mama, happy birthday.
Mama Marceline Simiyu anasema wanafanya hivi ili kuwapa matumaini watoto ambao wamezaliwa, wakiwaonyesha kuwa hao ni muhimu sana kwa jamii na ndiyo tegemeo siku za usoni.
Na nimefurahia kwa sababu si wote huwa wanafanya hivyo, maana huenda huwa wanaona ni kitu tu bure, lakini ni furaha kwa sababu pia watoto wanajua ya kwamba wako wanafanyiwa ugeni yao, wanakumbushwa miaka zao, matarehe ambazo walizaliwa. Kwa hivyo mimi ninapenda hiyo nafasi sana, na hii ni mara ya pili. Mwaka jana tulikuwa na ingine ya wale wawili, na tena mwaka huu nimefanya hii ya wawili.
Kulingana na Fabian Khasiala, mamake Lawrence Mula na Louis Akanji, anasema hatua yake ya kuwafanyia wanawe sherehe ni kutokana na mapenzi ya hali ya juu ambayo yuko naye kwao, akisema atafanya hivyo kila mwaka ili kuhakikisha kuwa wanawe wamejitambua kuwa wana umuhimu sana katika jamii na wanaweza kuwa watoto wa hali ya juu siku za usoni. Sisi hatujawahi fanyiwa sherehe na wazazi wetu, wala hatujawahi hata sherekea, lakini watoto wa siku hizi lazima washerekee. Inafurahisha sana. Tunakula, tunakunywa na hata tunabeba vyakula, Mercy Khasandi anasema.
Sijawahi kufanya mimi mwenyewe kwa sababu hatukuwa tunaelewa uzuri wa happy birthday, lakini mwaka kesho mimi mwenyewe nitafanya kwa sababu nimejua na nimeanzia kwa hawa watoto.
Marceline pia anasema wanaume huchangia sana kufeli kwa sherehe ya aina hii, kwani sio rahisi wapeane pesa za kununua vyakula katika sherehe hii, hali inayowapa wanawake tatizo na hali ngumu sana ya kupata chakula pamoja na keki ambayo wanaweza tumia ili kusherekea kuzaliwa kwa wanao.
Wote wazee huwa hawakumbuki, wamama ndio wanakumbuka sana. Ndio.
Kulingana na mama huyu, sherehe ya aina hii huchukua pesa kidogo sana, Ili kila mtu yeyote asherehekee, akisema kila mtu yeyote ambaye amezaliwa anaweza sherekea, bora amejipanga kwa wakati unaofaa.
Haina bei kali sana, ni kujipanga tu na unafanikisha. Ni kujipanga tu, wawe watoto wadogo ama umri yoyote, kwa ule mtu ambaye ako mzima.
Mama, happy birthday. Mama, happy birthday.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia runinga ya Western Nyota, jina langu ni Sami Shiyonga.